Nataka apone, haiwezekani. Kitu hiki impossible. Wakati miaka imeshafika akufa, atabidi tu afe. Sasa hapa kijana mjanja mjanja ni huyu. Kijana, nataka ukamalize kazi moja hivi. Kuna kakaangu mmoja hivi yani anaelekea kufa, sema tu baadhi anadunduliza dunduliza tu maisha. Naomba ukammalizie, kafanye kazi. Utaweza lakini usiniangushe. Haya, fanya hivyo. Kufa wewe. Fanya haraka ma. Kaenda sokoni shemeji, fanya haraka.
Chai twende tumaliza kazi.
Sasa ili kupoteza ushahidi, chukua kuna karatasi moja, shika. Kwa kuwa usia nishaandika, sio mbaya. Hapa tu tusainishe fingerprint.
Maliza kazi.
Sio na wasiwasi.
He, nini kimekupata? Baba Silifani, amka, amka, nini kimekupata? Jamani, msaada, msaada, kuna tatizo. Nilikuwa nimeenda sokoni, narudi nimekuta yuko hivi, sijui nini kimempata.
Kaka, kaka nini? Umepatwa na nini kakangu? Sasa na umemwacha mgonjwa hapa hapa ndani, afu unaenda wapi?
Aliniomba nikamfuatie matunda,
Hao ndo uzembe wanawake huu mimi naokataga. Sasa kaka cheki, sijui amelala. Ah, huyu kafa huyu hapa tayari hana kitu.
lakini tungeenda kwanza hospitali ili tupate majibu sahihi.
Sijui hapa hapa naisi hamna kupona, huyu ushakufa huyu. Lakini sasa ni mzembe bwana. Nikwambia cheki. Sasa nashinda nisemaje yani. Kakangu amka kaka. Ah, hapa tuite gari mbebe tumpeleke hospitalini. Hamna jinsi. Hospitalini ndio atajua cha kufanya. Mwenyewe na akasaini kwa fingerprint.
Kwa hiyo wewe hapa shida yako ni nini?
Hapa shida yangu ni kuja kuleta ule ushahidi, hata siku ya kesi utausoma wenyewe. Wewe mwenyewe utausoma. Huo hapo kabisa. Yeye tena huu ni mwandiko wake. Anapendaga kuandika kuto tu hivyo hivyo. Yeye mwenyewe kabisa, si unaona? Hadi utu tudamdamu tunaashiria kwamba alikuwa anakata moto kabisa. Sasa jua kaka alikuwa anatupesa pesa nini? Itabidi tugawane.
Basi hamna shida.
Hela kuna wosia aliuacha.
Aliwacha?
Sio ulikuwa sokoni au aliuacha usia wewe ukuwepo. Kwa hiyo kaa tulia. Twende. Kake wa matatizo hayaishi. Mimi naitwa James hayaishi. Sasa nimekuja kuwaonyesha baadhi ya usia alioacha kakaangu. Usia wenyewe aliuandika yeye mwenyewe na alisaini mwenyewe kwa fingerprint hapo, nadhani mnaiona. Hata tukienda lakini ya maabara hamna haja ya kwenda maabara hamna. Kwa hiyo hata ukiangalia hapa, huu ndio usia alioandika, aliandika mwenyewe. Alisema kwanza usia wa marehemu Mrs. Matatizo hayaishi. Marehemu ameacha mashamba matano yenye kila eka, kila moja likiwa na eka 6, kasoro moja ndio na eka 9. Marehemu kipindi cha uhai wake aliacha usia huu hapa kwamba mtoto wake mpendwa Silifeni alisema achukue au mke wake na mtoto amiliki choo, bafu, jiko na mti wa mparachichi ambao upo mbele ya nyumba na mapapai kidogo. Marehemu alisema kaka yake, marehemu alisema wakati anaandika akasema kaka mdogo wake ambaye ni mimi hapa James hayaishi kwamba nitamiliki nyumba, mashamba yote aliyopo Enzebwe, Itumba, Igumila, Ibezia, Ilulu na kiwanja kilichopo Mbebe chenye eka 9, na pia magari yote nitamiliki mimi mwenyewe. Marehemu aliandika na akasaini, kaandika mwenyewe matatizo hayaishi. Na fingerprint hii hapo mnaiona, yeye mwenyewe alisaini hapo.
Hapana shemeji, mimi sina uhakika kabisa na huo wosia.
Asiwe unabisha basi soma, bisha. Si unasoma?
Hapana, nimekusikia.
Sasa
Inawezekanaje mimi mke wake niliyeshiriki naye katika kuleta maendeleo ya familia nibaki na choo, jiko na bafu afu na miti?
wewe ni mke wake, mimi ni kaka yake, damu moja. Mimi ni mdogo wake, sawa? Au mengine itabidi usihusishwe.
Hapana, mimi sina uhakika kabisa na huo wosia.
Ami.
Labda tungeenda sehemu za sheria, kwa mfano mahakamani.
Aha, hapo ndo umejileta hapo. Hapo sasa hapo. Kwa niongee na hakimu ili upate kuamini. Sio unakuwa mbishi mbishi tu. Wanawake hawa bwana.
Halo, halo, nakusikiliza.
Hakimu. Sasa ule ushahidi nilioleta mchana hapo, sasa mke wake hapa amekuwa ni gumzo, anabisha bisha tu.
Basi nakuja.
Fanya haraka.
Sawa.
Hapa ndo mke wake na hapa ndo mtoto wake Silfen. Katika ushahidi nadhani wewe mwenyewe unao, usome kabisa, maana unahisi kama mimi sijui kusoma, usome
Asanteni sana familia ya matatizo hayaishi. Marehemu ameacha kama alivyoandika yeye marehemu kuhusu wosia wa kwake. Marehemu ameacha mashamba 5 yenye heka 1, kila shamba moja lina heka 6. Marehemu kipindi cha uhai wake aliacha wosia huu hapa kwamba mtoto wake mpendwa Silifeni alisema achukue au amiliki choo, bafu, jiko, mti wa mwembe na mparachichi. Marehemu alisema kaka yake mpendwa ambaye ni James mnayemuona hapa hayaishi achukue nyumba, mashamba yote yaliyopo Enzebwe, Itumba, Igumila, Ibezia, Ilulu na kiwanja chake kilichopo Mbebe chenye heka 9.
kabisa.
Na huu ndio mwisho wa wosia aliyouandika marehemu. Matatizo hayaishi.
Aya, bisha. Hakimu amekuja, bisha, jitetee. Una
Hapana, sio kweli. Mimi ndo niliyesaidiana naye kuleta vyote hivyo. Haiwezekani uchukue wewe. Wakati huo wewe ulikuwa na familia yako huku kuleta maendeleo ya familia yako.
Basi kamfufue, aandike upi, kamfufue. Mimi nimekuambia kwamba sikia, sikia.
Ndiyo, najua siwezi kumfufua, lakini itakuwa mmekula rushwa.
Rushwa gani sasa?
Hapo mkono umetembea, siwezi kuamini.
Aha, okay. Kama unabisha hiyo fingerprint kaangalie ni ya nani. Kama unabisha, kaangalie.
Hapana, sio kweli, mmekula rushwa. Hata wewe hakimu ni mla rushwa. Haustahili kabisa kuwa kiongozi.
Unapiga majungu, lalamika, nenda kwenye vyombo vya sheria nakwambia wewe.
Hapana.
Sawa sawa, mimi nimeshakwambia wewe, sio ndio huu hapa.
Katika wosia aliyouacha mmeo haijapita rushwa yoyote, bali ni mme wako aliyeandika hii wosia na kuleta katika mahakama.
Kama unabisha basi.
Imetunzwa kwenye mafaili. Leo ndo nimeenda mle nimeiangalia nikaikuta ndo hii yenyewe, ameandika kabisa matatizo hayaishi. Au mme wako alikuwa na majina mengine?
Hapana.
Basi kama alikuwa na majina mengine, hii ndo wosia aliyoiacha mmeo.
Sasa sasa nyie nendeni chooni huko, sijui mkale maembe, mapapai, sijui. Niachie hapo. Hapa.
Mwisho wa igizo letu. Igizo letu linatufundisha kuwa rushwa ni adui wa haki, kwa sababu mama mjane amekosa mali zake alizozalisha na mume wake kwa ajili ya rushwa. Hivyo tunatakiwa tushirikiane kutokomeza rushwa. Asanteni. Sisi sote ni wanafunzi, sio wazazi.